Oi, Wakenya, Kenyans, naona sasa mnavuka mipaka. You have to respect us. Wakenya kwenye upande wa entertainment mnatakiwa mtuheshimu sisi. You guys, you have to respect. Huyo Khaligraph na huyo mwingine mlopokaji lopokaji na sura kama nguruwe, kuweni na heshima na Watanzania. Sisi ndio watu wa kwanza tumehakikisha mziki wenu unatambulika kupitia Bongo Flava. Sisi hapa mnakumbuka AY ndo alimtoa Amani, mziki wenu ukafahamika. Mbali na hapo, Mwambino amemsaidia huyo Natasha huyo mpaka miziki yenu inafahamika. Leo mnakaa mnalegeza legeza midomo. Sisi Watanzania tunajua nini tunakifanya. Ushawahi kumwona Mtanzania anaandamana kwa sababu ya ugali unga kupanda bei? Nyinyi hadi sasa hivi mnaandamana kwa kuungana mabarabarani kisa tu unga umepanda bei. Sisi tumeshavuka huko, nyinyi bado mpo chini sana, mpo chini. Sisi tumewazidi kimziki, tumewazidi kimaendeleo, tumewazidi hata thinking capacity ya kwetu sisi kubwa. Huwezi kumkuta Mtanzania anaandamana eti kisa mchele umepanda bei au sukari imepanda bei au sijui unga ugali umepanda bei. Fanya kazi. Nyinyi bado mnaandamana vitu kupanda bei. Tumeshatoka huko sisi, huko tumeshavuka. Kwa hiyo you have to respect us, you have to learn. Nyinyi mnatakiwa mjifunze kupitia sisi. Mnakaa mnalegeza midomo tu, oh, we Khaligraph, sijui Khaligraph. Unapata wapi nguvu ya ujasiri wa kuidisi hip hop ya Bongo? Wewe unajua hip hop ya Bongo ilivyotengeneza misingi katika maendeleo ya nchi yetu. Leo mnakaa mnalegeza legeza midomo. I warn you. Sitaongea sana. Wewe una Shishi, njoo kwanza. Njoo Shishi. Wewe unamjua Shishi Baby wewe? Wewe Khaligraph unamjua Shishi Baby? Shishi Baby. Naambia respect Wakenya, tuheshimuni huyu. Tuheshimuni. Mnakaa mnanyosha nyosha midomo, mnanyosha midomo. Nyinyi mnaweza kuongea kama sisi? Mnaweza kuongea kama sisi nyie? Nyinyi bado mawazo yenu hayajafunguka. Mnaandamana kuhusu matumbo. Sisi huwezi kumkuta Mtanzania anaandamana kuhusu tumbo. Eti unga umepanda bei, mahindi yamepanda bei, mchele umepanda bei, unaandamana. Why? Fanya kazi. I warn you, this is the last one. Nisisikie mmoja wetu anainuka analopoka. Sisi tunatembea na dada zenu, tunatembea na dada zenu ili nyinyi uweze kupenetrate kuanzia kwa Amani kule mpaka Tanasha. Nyinyi niambieni, Mkenya gani katembea huko na mwanamke wa Bongo? Mkenya gani ametembea na mwanamke wa Bongo? Kwa sababu tunawavalue nyinyi ni low learners. Huwezi kumkuta mwanamke huko akapapatika na Wakenya. Respect us. Oi, Wakenya, Kenyans, naona sasa mnavuka mipaka. You have to respect us. Wakenya kwenye upande wa entertainment mnatakiwa mtuheshimu sisi. You guys, you have to respect. Huyo Khaligraph na huyo mwingine mlopokaji lopokaji na sura kama nguruwe, kuweni na heshima na Watanzania. Sisi ndio watu wa kwanza tumehakikisha mziki wenu unatambulika kupitia Bongo Flava. Sisi hapa mnakumbuka AY ndo alimtoa Amani, mziki wenu ukafahamika. Mbali na hapo, Mwambino amemsaidia huyo Natasha huyo mpaka miziki yenu inafahamika. Leo mnakaa mnalegeza legeza midomo. Sisi Watanzania tunajua nini tunakifanya. Ushawahi kumwona Mtanzania anaandamana kwa sababu ya ugali unga kupanda bei? Nyinyi hadi sasa hivi mnaandamana kwa kuungana mabarabarani kisa tu unga umepanda bei. Sisi tumeshavuka huko, nyinyi bado mpo chini sana, mpo chini. Sisi tumewazidi kimziki, tumewazidi kimaendeleo, tumewazidi hata thinking capacity ya kwetu sisi kubwa. Huwezi kumkuta Mtanzania anaandamana eti kisa mchele umepanda bei au sukari imepanda bei au sijui unga ugali umepanda bei. Fanya kazi. Nyinyi bado mnaandamana vitu kupanda bei. Tumeshatoka huko sisi, huko tumeshavuka. Kwa hiyo you have to respect us, you have to learn. Nyinyi mnatakiwa mjifunze kupitia sisi. Mnakaa mnalegeza midomo tu, oh, we Khaligraph, sijui Khaligraph. Unapata wapi nguvu ya ujasiri wa kuidisi hip hop ya Bongo? Wewe unajua hip hop ya Bongo ilivyotengeneza misingi katika maendeleo ya nchi yetu. Leo mnakaa mnalegeza legeza midomo. I warn you. Sitaongea sana. Wewe una Shishi, njoo kwanza. Njoo Shishi. Wewe unamjua Shishi Baby wewe? Wewe Khaligraph unamjua Shishi Baby? Shishi Baby. Naambia respect Wakenya, tuheshimuni huyu. Tuheshimuni. Mnakaa mnanyosha nyosha midomo, mnanyosha midomo. Nyinyi mnaweza kuongea kama sisi? Mnaweza kuongea kama sisi nyie? Nyinyi bado mawazo yenu hayajafunguka. Mnaandamana kuhusu matumbo. Sisi huwezi kumkuta Mtanzania anaandamana kuhusu tumbo. Eti unga umepanda bei, mahindi yamepanda bei, mchele umepanda bei, unaandamana. Why? Fanya kazi. I warn you, this is the last one. Nisisikie mmoja wetu anainuka analopoka. Sisi tunatembea na dada zenu, tunatembea na dada zenu ili nyinyi uweze kupenetrate kuanzia kwa Amani kule mpaka Tanasha. Nyinyi niambieni, Mkenya gani katembea huko na mwanamke wa Bongo? Mkenya gani ametembea na mwanamke wa Bongo? Kwa sababu tunawavalue nyinyi ni low learners. Huwezi kumkuta mwanamke huko akapapatika na Wakenya. Respect us. Oi, Wakenya, Kenyans, naona sasa mnavuka mipaka. You have to respect us.
Wakenya kwenye upande wa entertainment mnatakiwa mtuheshimu sisi. You guys, you have to respect. Huyo Khaligraph na huyo mwingine mlopokaji lopokaji ana sura kama nguruwe, kuweni na heshima na Watanzania. Sisi ndio watu wa kwanza tumehakikisha mziki wenu unatambulika kupitia Bongo Flava. Sisi hapa mnakumbuka AY ndo alimtoa Amani, mziki wenu ukafahamika. Mbali na hapo, Mwambino amemsaidia huyo Natasha huyo mpaka miziki yenu inafahamika. Leo mnakaa mnalegeza legeza midomo. Sisi Watanzania tunajua nini tunakifanya. Ushawahi kumwona Mtanzania anaandamana kwa sababu ya ugali unga kupanda bei? Nyinyi hadi sasa hivi mnaandamana kwa kuungana mabarabarani kisa tu unga umepanda bei. Sisi tumeshavuka huko, nyinyi bado mpo chini sana, mpo chini. Sisi tumewazidi kimziki, tumewazidi kimaendeleo, tumewazidi hata thinking capacity ya kwetu sisi kubwa. Huwezi kumkuta Mtanzania anaandamana eti kisa mchele umepanda bei au sukari imepanda bei au sijui unga ugali umepanda bei. Fanya kazi. Nyinyi bado mnaandamana vitu kupanda bei. Tumeshatoka huko sisi, huko tumeshavuka. Kwa hiyo you have to respect us, you have to learn. Nyinyi mnatakiwa mjifunze kupitia sisi. Mnakaa mnalegeza midomo tu, oh, we Khaligraph, sijui Khaligraph. Unapata wapi nguvu ya ujasiri wa kuidisi hip hop ya Bongo? Wewe unajua hip hop ya Bongo ilivyotengeneza misingi katika maendeleo ya nchi yetu. Leo mnakaa mnalegeza legeza midomo. I warn you.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma, zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.